Raila, habari ya mbinguni. Hebu patia Magufuli yako hapo kweli? Patia yeye simu bana, nataka nimwambie kenye inaendelea huku Tanzania. Magufuli. Habari mzee. Unajua huku Tanzania maajabu imetokea, huyu mama anaitwa Samia Suluhu anataka apigiwe kura na hakuna opposition. Yeye peke yake ndio wako kwa debe. Sasa wewe ulichagua deputy aina gani bwana? Hata hana demokrasia, hata hajui umuhimu wa wananchi katika nchi ya Jamhuri ya Tanzania. Haukujua kama alikuwa na roho mbaya. Sasa hii Tanzania iko uchaguzi na hatujui kama atapigiwa kura namna gani. Sisi tunaona kama ni sherehe tu, si hata si election. Bure kabisa. Wacha nipigie Mungu simu bwana. Hii mvua imezidi bwana. Hii mvua imezidi. Halo Mungu. Hii mvua umeamuaje bwana? Kwani umeamua kabisa kutuangushia mvua namna hii? Ukiwa katika kiti cha enzi. Mungu bwana. Sasa kwa nini umeangusha Kenya peke yake ama tulikukosea nini? Na Uganda umeangusha mvua pia? Ni nani amekukosea kati ya Ruto na Raila bwana? Tuambie ukweli Mungu, tujue. Ruto. Simchukue haraka haraka kama anasumbua. Mungu sawa sawa Mungu.
God have mercy upon us.
Umewaona wa Kenya?
Nimewaona wa kawaida. Vipi, kwani wanasumbua?
Kiingereza cha Kenya unakionaje?
Sikielewi kabisa. Mimi mwenyewe Kiingereza sijui, mimi nakijuaje Kiingereza chao? Mimi ninachojua najua Kiswahili cha kwangu, na tukiongea mimi na wewe kama hivi hapa tunasikilizana, mashallah. Iko sijui Kiswahili chao, Kiingereza chao mwanzo hata sikielewi. Na sitaki hata kukielewa maana hakinihusu.
Lakini ni kizuri sana Kiingereza cha Kenya.
Mimi sitaki kusupport kusema kwamba kizuri au vipi. Mimi mwenyewe nishakwambia Kiingereza sikijui. Nitasemaje kwamba Kiingereza chao kizuri au kibaya wakati mimi sikijui Kiingereza? Darasa la 3A nitajuaje?
Mazima.
Niambie Kiswahili chao kizuri. Mimi ndo nikujibu bwana, Kiswahili chao sio kizuri. Unaniambia Kiingereza kaka?
Sawa, okay, sawa. Kiswahili chao vipi kizuri?
God have mercy upon us.
Kiswahili chao kina uzuri gani bwana? Hawajui kuongea. Sijui umenielewa. Kiswahili sisi peke yetu ndo tunanyoosha. Hawajui kuongea wale miaka buku.
Kwani wanaongea?
Mimi hata wanavyoongea nakielewaga basi, maana hata kugandamizia nashindwa. Yaani hawawezi bado. Inabidi waniite mimi ni wafu.
Yaani kama Yesu yupo single, Mungu yupo single, Shetani yupo single, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Baada ya kuvuta bangi na marafiki zangu hivi muda mrefu, niliamua kufika nyumbani masaa ya jioni. Nikaangalia mama yangu hivi nikaona ni kama simjui. Nikaanza kumuuliza maswali. Swali langu la kwanza likiwa kwamba kwa yeye alikuwa ameolewa na nani?
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli wewe muweza.
Bombastic side eye.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Wapo.
We.
Hebu mwambie na maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali, ili arudi kazi.
Okay. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea.
Mama Rebecca.
Anakusikiza.
Ongea sababu naongea na ng'ombe mjinga.
Haya, mimi ng'ombe kweli?
Mimi ndio ng'ombe. Mimi ndio ng'ombe.
Sasa wewe ndio unajiita ng'ombe?
Nakwambia ongea sababu naongea na ng'ombe.
Basi.
Sawa sawa, kama ni ng'ombe ni sawa tu, na mbuzi pia ni sawa.
Kila nyumba, kila soko, kila shule, kupiga simu hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles. Kwa sababu
Unaweza ambia nini Wajaluo wenye wako na mimba? Ah, Wajaluo wenye wako na mimba naweza waambia wasitoe. Ah, waite watoto wao Raila kwa wingi. Ndio next time tuende maandamano.
Sasa Ruto ameona Suluhu ananyolewa pale hivyo. Sasa yake kichwa yake sabuni. Yeye apaka sabuni vizuri. Juu sasa hii ya Kenya haitakuwa mchezo kama hii yenye ameona huko. Hii itakuwa noma na hakuna mahali Ruto ataapishwa. Maybe apishwe huko kwa simu. Ama apishwe kwa YouTube ama social media. Na akishaapishwa arule akiwa huko juu Kenya hatutamruhusu kuingia.
Halo shetani. Mtoto wangu amegraduate sasa. Mimi nataka mtoto wangu akienda mwaka kesho class 1 awe amemea meno. Hebu ongea na shetani umwambie.
Hello shetani.
Mwambie mimi nataka mwaka kesho nikienda class 1 meno hiyo imemea.
Nataka niende kesho na class 1 meno imemea.
Na naambia wale watu wanataka kununua data
Naambia watu wanataka kununua data na SMS
na SMS na free minutes.
Na screen
Mwende kwa buy good steel number
Nenda kwa buy school seat number
322 6972
322 6972 Na muenjoy internet.
na muenjoy internet. Muache kukaa offline.
Nataka offline.
Bure kabisa.
Bure kabisa.
Mama Samia, watoto wako hapa Kenya tunaishi vizuri, tuna enjoy, tunaongea Kiingereza, tunakunywa chai maziwa, tunaoa, tuna date na kina Shaloni, tuko sawa, hakuna ubaguzi. We here chini Kiingereza kweli hichi. We here all many people from Tanzania, we living here Kenya, no problem. We have someone ndo nini? We living well. Mama Samia, tupendane. Mimi ni Mtanzania halisi na ni papa Nairobi, naishi vizuri. Mkono wangu umevong'aa. Mkono tu unaonyesha kwamba mimi niko sawa kabisa. Sina tatizo. No problem here. I'm selling sugar mami, sugar mami, sugar care, sugar water, sugar sweet. Nauza miwa na enjoy.
Mimi Sufuria Suluhu Hassan na hapa ya kwamba nitawatumikia wananchi wa Tanzania, nitawanyonyesha kwa kunipigia kura. Nipe juice, nipe juice, domo la kauka, nipe juice, nipe juice.
God have mercy upon us.
Na thank you, thank you. Na hapa ya kwamba nitawanyonyesha wananchi wa Tanzania, na asante kwa kunipigia kura. Nitawatumikia hii miaka 40 ijayo.
What are you saying?
Eh?
What are you saying?
Nitawatumikia hii miaka 5 ijayo. Na mwache kuniita Dasongo, Dasongo ama Kasongo.
My Lord, I wonder.
Kasongo. Mwache kuniita Kasongo. Mimi ni Dasongo. Asante na Mungu.
I wonder.
Mungu. Mungu. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
God have mercy upon us.
Hopefully, I'm on Kenyan TikTok right now because this is to my fellow Kenyans. So, not so long ago, I met a fellow Kenyan and I'm thinking, this is fantastic. Like, let's talk. And one thing I always say, especially to my husband, is, oh, I wish he would learn Kikuyu because Kikuyu is the funniest language to talk like secretly in. Everything is so much funnier in Kikuyu. So anyway, you meet a fellow Kenyan and I'm not understanding why, not everybody, but some people, when you first meet them and they've moved like to a different country, they act like they can't speak Kikuyu or Swahili. So I'm there going, uko aje, unasema, like thinking like they know, and then if they don't respond, I'm like, hey, and like, oh, I don't speak any of those. And then they continue to struggle in English. So I know you speak one of them, babe, but you just don't want to let me know you speak one of them. Like, it's okay, honestly, being bilingual, trilingual, knowing multiple languages is a beautiful skill. Don't hide it. Like, knowing your cultural language, your mother tongue, it's a beautiful thing. Let's not try and hide it and try and Put on English accents or American accents if we don't have one. Honestly, I think if I could learn more languages, I'd be amazing. I worked really hard to make sure I don't lose my mother tongue and I know Kikuyu like fluently. Koguo niĩ ingĩenda kwaria Gĩkũyũ no njarie Gĩkũyũ thaa ici, angĩkorwo nĩ ũrenda twarie Gĩkũyũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ tũkwaria Gĩkũyũ. But at the same time, when I talk in English, I talk like this because I work very hard to maintain the languages that I know because I feel like it's a beautiful thing to learn. So for my Kenyans, please, when we meet, I beg, let us communicate in our mother tongue. Oh, please don't hide it because I think it's fun, it's funny, and I just want to have someone to jest with in Kikuyu or Swahili. So please, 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 next time, njaririe na Gĩkũyũ. Tondũ ndĩna indo nyingĩ ndĩrenda kuga but ndingĩra andũ aya angĩ tondũ.
Mulanta huwezi taka jua. Sikia hapa. Unakumbuka Geoffrey Mosiria alikuanga mgonjwa wakati akiwa amelalishwa pale hospitali. Unaona? Sasa wakati vile Geoffrey Mosiria alikuanga mgonjwa, hatukuwa tunajua shida nini. Kumbe Geoffrey Mosiria alikuwa ametumiwa notice, inabidi afike mahakamani. Venye aligundua hata anaweza kuwa akifika mahakamani anaweza fungwa, akapatwa na stress, akapelekewa mpaka akaenda ICU. Sasa mimi nashangaa na venye anakuanga pale CBD, unashangaa ati kidogo ati wewe ndio unaharibu hapa mama Nairobi. Hapa Nairobi tumekuanga tu kusafi sijui nini nini. Polisi eka pingo ewa gari. Kumbe alisikia anataka kushikwa akajifanya mgonjwa. Hebu sikia hapa chini, hiki kitu imenibamba mbaya sana, sikia.
Bring to the attention of the Nairobi citizens that their chief officer, one Geoffrey Mosiria, was supposed to be sentenced today, having been cited for contempt. Immediately he learned of that, he consulted this defense team. He confirmed his signature is not the one that was brought to court. We took him to Kilimani Police Station, where he reported the OB. The DCI swung into action. They have written to the Registrar of Judiciary to be given all the documents that were filed in.
Huyu jamaa inabidi ashikwe kwa sababu ako na kesi ya ardhi. Wewe unaiba shamba na unakuja Nairobi kujifanya ndio katibu wa mazingira, na wewe mwenyewe ni katibu wa mazingira ya wizi ya shamba.
Ready to join grade 1, just like I did. I remember my graduation day. I was excited, a little nervous, but also proud, just like you are today. In grade 1, you will learn more. Reading, writing, math and science.
Yeah, nah, I know because nothing talk anything without understanding well. So, but I'm talking
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
everything about Mtoko. So I know. So, but you must be, you know what about Mtoko. So in order to make something, you make somewhere. So like it's not understand. So, but like ndio tusi, lakini but I talk, I is nothing talk about truth. I talk about really so straight line, so my language and thinking. So everybody, you know, because I'm talking with people in Tanzania, so you must be, you know, English. So but I'm talk well, so you talk, you appreciate Hamurabara here, you know English.
One time. Let us congratulate the people of Madagascar. Madagascar. Madagascar, ile kitu mulifanya ndio Wakenya walijaribu wakalemewa. Wakaomba Mungu, lakini maombi si imejibiwa Madagascar. Kuna kitu Madagascar wamefanya. Waliandamana Gen Z wa huko hadi president wao akapotelea France. Sasa Madagascar hawana president. Ile kitu wao ni resident, wako nao ni resident wa France. Sasa si wamebadilisha president wa Madagascar akakuwa resident wa France. Hiyo mimi nasema saa hii William Ruto tulikusamehea, lakini kuna kitu hatuwezi sahau. Mtasahau kifo ya Albert Alex Masai, mtasahau. Mtasahau ile vitu walikuwa wameintroduce pale parliament in the name of finance bill. Mtasahau zile zote za uongo, hiyo hatutasahau.
Lakini we observe our constitution na by 2027 sisi tutakutoa kwa haki, si ndio? Na tuliamua hakuna damu ingine itamwagika, si ndio? Sisi kazi yetu ni civic education, kuelezea wananchi ukweli, si ndio? Na kuwakumbusha the past history ndio tuweze kumjudge with the present and the future, si ndio? Na future inamruhusu kweli? Inamruhusu? Si future imemkataa? Ni sisi tumemkataa ama ni future? Si ni future? Na hata huyu wa Madagascar aende, si bado ni one term? Hata William Ruto after tulimsamehe tukamuongeza time, si bado ni one term? Kuna kitu imebadilika?
Two African country. Two African country that the people don't like their president. Two African country that the people are fighting against their president. Not to fit me. Two African country that the people that are living in the country, the citizens of that country doesn't like their president. They don't like the people that are ruling them. Not to fit me.
Tell us.
Number one, Cameroon. See their picture for here. You see Cameroon. Eh? All of them don't like the president of Cameroon. That man, that old man that is 90 years. All of them don't like the president. The president have ruled them for over 50 years without developing their country. And the president is still promising them heaven and earth. I will do this, I will do this, I will do this. All those things you are promising them, why haven't you done it since? Now you won't do it.
No, no,
All these politicians are promised and fair na 5 and 6. 90% of Cameroonians are not in support of that man. You don't rule these people for over how many years? For over 50 years. You want still rule? You know, what is your problem, this man? See, let me tell all of you, all these protests when they do, you know, fit help. Oh. As they declare this man president, not to fit tell me anymore. Not to fit tell me. Una go take them like that. Another 7 years of suffering. One person have been ruling for how many years? What is that kind of thing? Now the people have stand up for you to leave. You don't want to leave. What is that?
I'm angry. I swear
What are you still looking? You keep promising, I will do this, I will do. Since how many 5 years? You never do that thing you promise them. What makes you think that they will believe in this your fake promises? They don't like you. So what are you going there for? You have acquired all the money in that place. You get money, you get everything. Your children are living large. What are you still? Leave the thing for other people to enter. Greedy.
No, no, no.
Unsatisfaction. You are not satisfied. Pharaoh. Just do manipulation and put you back. Do you think you are the one that win? You are not the one that win that election, this man. You don't win anything.
No, no.
So all these people should come together and keep on suffering. Cameroon has come together and continue your suffer. Number two, Nigeria.
Oh, not too much.
I know what I do. I know giddy giddy gara gara kitty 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 kitty. Half of Nigerians vote for P2B. I swear to God, if Nigeria is 200%, 189 vote for P2B, what do we get? We vote for Moses. They carry Goliath give us.
Oga, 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 Oga.
Eh? Not be what we vote for, they carry give us. So we have been enduring it. We do a protest. We don't do protest. We do protest, do protest. See, some of us that follow do the protest are in prison today. After we do protest, what do we get? They change, they don't change anything. So we keep on struggling, we keep on surviving. The worst part of it is now is that they are kidnapping us in Nigeria. That's what they are doing in this African country. All these African countries are the same. Check all of them. Now old, old people be the president. Why would this African country move on? You can never move on. You can never move on. We are all in captivity. Unless we broke the yoke. See small Burkina Faso, are they not doing fine? Are they not doing well? They are managing themselves. Cameroonians, you people should take it, take heart. Continue with the suffer. Don't do beyond yourself. May they not carry you.
All right, guys, to my Ethiopians and Kenyans, this video is basically for you guys. You know, there's something I don't understand. You understand? There's one video I made about the Oromia. When you guys were saying, then in the comment section, you guys were saying there are Oromians in Kenya. There are Oromians in Kenya. So I don't get. Do you mean There are Ethiopians living in Kenya, or there are Ethiopians that are in Kenya, like that their origin are in Kenya, like their homeland are in Kenya. Like, you know, like the Kakwas, there are some Kakwa in Congo, there are some Kakwa in Uganda. So do you mean that there are some Oromian people, Oromians, that are in Ethiopia and there are some Oromian in Kenya? I don't get. I just want somebody to make it. Don't come here and insult me. I'm not in a good mood this morning. Igwe is not in a good mood this morning, or this afternoon rather. So does that mean that there are some group of Oromia that settles in Kenya? Like that's their own place, that's where they settle, that's where they live, that's like, you know. So I just need to understand it. And again, does that mean that Kenya and Ethiopia shares boundary? Do they share boundaries? I don't get, like, I only know that Kenya shares boundary with Uganda, Tanzania, and who again? Uganda, Tanzania, and who again? I just know that they share boundary with Uganda and Tanzania. But do they share boundary with Ethiopia as well? Because the last time someone told me that you can take a bus from Kenya to Ethiopia. So I'm trying to process these things and honestly, don't worry, don't bother about my nails. It is okay. I just color them. Thank you. Just let's go straight to the this thing, to the answer, you know. So guys, I just need you guys to enlighten
Samia Suluhu ndio president mwenye ameshangaza dunia mzima yani, eh? Yani mwanamke anafanya mambo kushinda wanaume wote. Yani hakuna mwanaume ashaifika hiyo kiwango, eh? Yani voti yake moja, eh? Inajihesabu kama 20 million. Voti yake moja ni 20 million votes. Moja yake peke yake, eh? Juu au wengine wakiwa wanaandamana, yeye alikuwa ana vote akiwa peke yake, eh? Eh, unapiga hesabu, mi nakwambia mi manzi, hiyo story mi imenichekesha yani najaribu kufikiria ni huyu vile madhe ni mnoma, eh? Ameshinda wanaume wote. Kuna mwanaume ako na akili kama huyo madamu, hmm? Wapinzani wake wote anaweka ndani, hataki kuchoka, hataki kushinda ati, eh? Ati ameanza kusukumana na nyinyi sijui nini nini. Hapana, ninyi mfungwe tu huko ndani, mkae huko ndani, mimi nipite shwa. Ah, hatari hatari.